Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa jina naitwa Margaret George. Mimi ni mtumishi wa Mungu ninayekuongozea kipindi hiki kwa muda na wakati huu. Karibu. Nitakwenda kusoma neno la Mungu takatifu kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 hadi ule wa 21. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee aje kutukomboa wanadamu. Mungu alimpenda mwanaye. Mungu aliupenda ulimwengu, akaamua kumtoa mwana wake ili kwamba aje atukomboe wanadamu na dhambi zetu. Anasema kwamba yeyote amwaminie mwana wake hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Leo ninakuletea habari ya kwamba uamini ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu ili kwamba usipotee. Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu ambaye Mungu alimtoa katika ulimwengu huu ili kwamba atukomboe sisi wanadamu na dhambi zetu. Na kwa kuamini hivyo basi uwe na uzima wa milele na usipotee. Yeyote ambaye hataamini kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu basi amekwisha kuhukumiwa. Sipendi ile siku ya mwisho uhukumiwe. Sipendi ile siku ya mwisho ulie na kusaga meno. Sipendi ile siku ya mwisho iwe kilio na maombolezo kwako. Yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kila mtu atakayemwamini Yesu ya kwamba ndiye mwana wa Mungu hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele. Amini hivyo ili kwamba ukapate kuwa na uzima wa milele. Wale wasiomwamini Yesu ya kwamba ndiye mwana wa Mungu watahukumiwa. Sasa leo ninakuletea habari zikapate kukusaidia hizi katika maisha yako ya hapa duniani na baada ya haya ya duniani, yale ya mbinguni tunayotazamia. Anasema kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo Mungu hakumtuma mwana wake atuhukumu na dhambi zetu, bali atuokoe kutoka katika dhambi zetu, dhambi ambazo zilikuwa zikitutenga na uso wa Mungu, matendo maovu, uuaji, uzinzi, udhalimu, uzinzi, uasherati, uongo, wizi. Hayo ndiyo matendo ambayo yalitutenganisha na uso wa Mungu. Mambo maovu, uovu wa kila aina, uuaji, utekaji, mambo machafu, uchafu wa kila aina tulikuwa tukimtenda Mungu. Tulipokwenda kinyume na sheria zake, amri na hukumu zake, Mungu tukajitenga naye. Lakini Mungu kwa upendo wake mwingi akamtoa mwanaye Yesu Kristo aje awe upatanisho wetu kati yetu sisi na yeye Mungu wa mbinguni. Ndio maana Mungu anasema katika neno lako ya kwamba Yesu Kristo anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Kwa hiyo ili kwamba uweze kufika kwa Mungu baada ya maisha haya duniani, ni lazima umwamini Yesu. Yesu ndiye njia. Hakuna namna nyingine ya kufika mbinguni usipomwamini Yesu. Bila kumwamini Yesu hutaweza kufika mbinguni.
Leo ninakuletea hizi habari ukapate kuzijua kabisa mapema, ili kwamba ile siku ya mwisho ili neno likakuhukumu kwa wewe ambaye utakataa kuamini haya ninayokuambia. Lakini kwa yote atakayekubali haya, ni msaada wako utakokusaidia siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu hakumtuma mwana kuhukumu ili bali kutukomboa sisi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza, Mathayo mstari wa 21 sema kwamba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hizi ni habari zilizokuwa akipewa Yusufu kuhusiana na habari za mtoto Yesu. Yesu alipo pindi hapo ambapo Mariamu alikuwa na ujauzito wa Yesu, ndio malaika akamtokea Yusufu katika ndoto na kumpa habari hizo ya kwamba utamwita mtoto jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu alizaliwa, kusudi la Yesu kuzaliwa ni kwamba kutukomboa sisi wanadamu na dhambi zetu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, basi unaokolewa na hutahukumiwa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Anasema amwamini yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba yeyote atakayemwamini Yesu hatahukumiwa, lakini yeye ambaye hatamwamini Yesu hukumu inamhusu. Utahukumiwa kwa kutokumwamini Yesu ya kwamba ndiye mwana pekee wa Mungu. Amini leo ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi wetu. Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu aliyekuja kutufia kwa dhambi zetu ili kwamba sisi tukapate kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu aliyekuja kutukomboa wanadamu wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yamekuwa maovu. Watu anasema maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Watu hawapendi nuru. Watu hawapendi kutaka, hawataki kuamini ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, kwa sababu wanajua matendo yao ni maovu. Wanajua kwa kumwamini Yesu watakuja katika nuru na maovu yao yataonekana. Sasa ni bora ukaachana na hayo mabaya ili kwamba umwamini Yesu. Usipende giza. Giza mwisho wake ni mauti. Giza mwisho wake ni kulia na kusaga meno. Achana na mambo mabaya, achana na uwaji, achana na uzinzi, achana na uasherati, achana na matendo mabaya ili kwamba ukapate kuokolewa ile siku ya mwisho. Achana na matendo yote maovu. Jifunze kutenda mema. Njoo katika nuru. Njoo katika nuru. Achana na mabaya yote uliyokuwa ukiyafanya. Achana na uovu wa kila aina ili kwamba usihukumiwe ile siku ya mwisho. Kwa sababu ile siku ya hukumu ipo. Siku ya hukumu ipo. Baada ya maisha hapa duniani kinachofuata ni hukumu. Ulitenda mabaya, utalipa mabaya, utakwenda katika ule moto wa jehanamu. Ulitenda mazuri, utakwenda mbinguni kwa uzima milele. Sasa ninakuletea hizi habari zikakusaidie ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakualika leo, njoo kwa Yesu ukapate kutenda matendo mema, ukapate kutenda matendo ya kweli, ukapate kuwa mtenda haki, usitende uovu tena, achana na maovu, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna neema kubwa sana ya kuishi maisha hapa starehe duniani na baadaye kuurithi uzima milele. Ninakukaribisha kwa Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu. Amini ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Amini ya kwamba Yesu ndiye aliyetukomboa na wanadamu na dhambi zetu, ili kwamba sisi tusiangamile siku ya mwisho. Yesu aliamua kupigwa, aliamua kuchapa mijeredi, alikubali yote kuteseka ili kwamba tukomboe sisi wanadamu. Tazama pale msalabani anasema, Baba wasamehe hawa kwa sababu hawajui litendalo. Tazama Yesu alikubali yote, alipigwa, alidhalilishwa, alivuliwa nguo ili kwamba sisi tukapate kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Yesu anakuita leo, njoo na kualika baba, na kualika mama, na kualika kibinti, na kualika kijana. Njoo kwa Yesu anakuita, njoo kwa Yesu anaokoa. Yesu atakusaidia. Usikubali kutenda mabaya ili kwamba ukapate maisha hapa duniani tu. Njoo kwa Yesu atakusaidia, atakuponya magonjwa yote, atakupa biashara, atakupa mume, atakupa mke, atakupa chochote unachokihitaji. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami Pumzisha, anasema njoo kwake leo, anakuita Yesu akuokoe, akupe maisha mazuri, akufurahishe. Njoo kwa Yesu, anakupenda. Aliamua kutoa uhai wake kwa ajili yako wewe. Ni kitu gani ambacho atashindwa kukusaidia wewe? Aliamua kutoa nafsi yake, aliamua kutoa uhai wake, aliamua kupigwa kila, akufanyiwa kila kitu, aliamua kupigwa ili kwamba akukomboe. Yesu anakupenda. Njoo kwa Yesu akuokoe. Njoo kwake leo, neema bado ipo. Njoo kabla mlango hujafungwa. Njoo kabla mlango hujafungwa. Mlango uko wazi. Yesu anakuita, njoo kwake akuokoe. Njoo kwa Yesu akuokoe. Achana mambo ya dunia. Dunia na mambo yake yanapita yote. Yesu ndiye uzima wa milele. Tafuta sana kumjua Yesu. Tafuta sana kumwamini Yesu ili kwamba ukapate kuokolewa. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Njoo mama, njoo, njoo, njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo, njoo kijana. Njoo, njoo, achana mambo ya dunia. Achana uasherati, achana uzinzi, acha uongo, acha mambo mabaya, acha kuua, acha kuua, kuua usiue tena. Acha kuua, acha kusengenya, acha kutenda mabaya, acha kutenda mabaya, acha wizi, acha kuiba ili ukapate kuishi, acha kudanga. Wewe unayedanga, wewe mwanamke unayedanga, wewe mwanaume mwenye michapuko kila kona, achana na hayo yote, mwisho wake ni mauti. Acha, acha uovu wa kila aina. Njoo kwa Yesu akuokoe. Njoo kwa Yesu akupe maisha mazuri. Njoo kwa Yesu akusaidie. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Njoo kwake akusaidie wewe uliyemwamini Yesu. Yesu anakupenda sana, usiogope. Wewe uliyemwamini Yesu, kama unataka kumpa maisha yako, yuko tayari kukuokoa. Mahali popote ulipo, yuko tayari. Yesu yuko kila mahali, ni Mungu pamoja nasi. Popote ulipo, yeye yupo. Anasikia sasa, anasikia sasa, anaangalia moyo wako. Wewe ambaye unasema leo naacha mabaya na kuja kwa Yesu ili kwamba nikapate kutenda mema. Yesu anisaidie, Mungu akusaidie, Yesu akusaidie kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe uliyemkubali Yesu, karibu. Yesu anataka kuingia katika maisha yako. Mwambie ni Yesu, mwambie Yesu nisaidie. Yesu nisaidie niache kutenda mabaya. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie niache kutenda maovu. Yesu nisaidie. Nakuhitaji Yesu. Ninaamini ya kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu, ninakuamini ya kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu, ninakuamini wewe ndiye mwana pekee wa Mungu aliye hai. Ninakuamini Yesu. Ninaomba unisaidie. Ninaomba uniokoe. Unitoe katika maovu, unitoe katika dhambi, unitoe katika mateso, unitoe katika magonjwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba unisaidie, ninaomba uniokoe. Mwana Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yesu wewe ndiye mwana wa Mungu. Ninaomba uniokoe, ninaomba unisaidie. Bwana Yesu, nisaidie, niwezeshe tena. Siwezi mwenyewe, siwezi. Bwana Yesu, nishike mkono, nitoe katika dimbwi la dhambi, nitoe katika shimo la mauti. Niokoe Bwana Yesu kwa neema yako. Niokoe Bwana Yesu, nirudishe tena Bwana, nisaidie tena Mungu wangu, nisaidie tena Bwana Yesu, niwezeshe. Usiogope wewe uliyemwamini Yesu, usiogope uliyemwamini Yesu. Umechagua fungu lililo jema, umechagua fungu lililo jema. Yesu anakupenda, anakuhitaji sana zaidi ya unavyofikiria. Yesu ndiye mwana wa Mungu. Yesu ndiye anayekupenda. Yesu ndiye anayekupenda. Aliamua kutoa uhai wake. Hakuna mwanadamu anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mwanadamu mwenzake. Ni Yesu pekee aliye na upendo usiopimika, aliye na upendo usioweza kutamkika. Anakupenda Yesu. Njoo kwake akuokoe. Anakuhitaji. Usiogope, usiogope. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Ninakuamini ya kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu. Ninaomba uniokoe siku ya leo, unitoe katika dhambi, unitoe katika mateso, vifungo vyote vilivyonifunga, ukaniweke huru tena Bwana Yesu. Ninakupenda. Wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba uingie katika maisha yangu, uniongoze wewe siku zote za maisha yangu, kwa utukufu wa jina lako takatifu, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mwenyezi Mungu abariki sana. Tukutane muda na wakati mwingine. Amani ya Kristo iwe nanyi. Amina.